Umeokoka umepoteza mwelekeo wa kuomba, yaani kuomba hujisikii kabisa, jua kabisa wewe huna pumzi ya kiroho. Pumzi ya kiroho haimo. Yaani usijifariji kwa lolote. Pumzi ya kiroho haimo. Na ndio maana ukiwa umesimama hata kwenye maombi, unaona unaenda kuomba kidogo tu unapiga miayo, kidogo tu unapiga miayo, kidogo tu unapiga, jua lipo tatizo ndani, sio nje, liko ndani. Liko ndani. Simama kidogo tu kuomba, unasikia unapiga miayo. Na unasikia ndani unaambiwa tafuta sehemu ukae. Ukikaa unasinzia. Lipo tatizo ndani. Lipo tatizo ndani. Kwa sababu ni kwa njia ya kuomba taarifa zetu zinakwenda mbele za Mungu. Ni kwa njia ya kuomba msaada kutoka kwa Mungu huja. Mungu anaweza kuleta msaada kwako kwa sababu unaomba. Na ndio maana ametoa kwamba ombeni nanyi mtapewa. Kwa hiyo ina maana kwamba mtu asipoomba hapewi. Wewe unaonaje maisha yako kutokuomba? Na unatamani kuona unapata kitu kutoka kwa Mungu. Una sifa ya kupewa? Halo, una sifa ya kupewa? Umekata tamaa ya kuomba, una sifa ya kupewa? Hapana, eh? Haya. Bahati nzuri jibu unalo. Nimesema msaada wa Mungu utakuja kwako wakati unaomba. Tunanukuu kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume 12:5 mpaka 10. Matendo ya Mitume 12:5 mpaka 10, tunaona vile ambavyo kanisa lilifanya. Kanisa la kwanza walielewa changamoto walizokuwa wanapitia. Matendo ya Mitume 12:5 nasema, basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi. Kwenye maombi kuna juhudi ya kuomba. Iko juhudi ya kundi, iko juhudi ya mtu binafsi. Hata mtu binafsi ukiwa na juhudi, majibu yatatokea. Kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa amelala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwambia akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo zako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Wakapita, nasema, na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha. Haya yameandikwa tujifunze namna ambavyo tunaweza kuyakabili magumu na tukapata majibu kutoka kwa Mungu. Malaika wasingetumwa kumtoa Petro gerezani kama kanisa alikuomba kwa juhudi, kumpigia simu mzee. Unapomuomba Mungu, msaada wa Mungu unaweza kuja kwa njia yoyote yoyote. Unaona hapa ilibidi atumwe malaika. Kwa nini malaika hakutumwa kabla kanisa halijaanza kuomba? Kwa nini malaika hakutumwa? Akatumwa malaika akamtoa Petro gerezani. Mifumo yote ya kidunia inatii mamlaka ya Mungu. Milango ya chuma ikafunguka yenyewe, ikafunguka yenyewe. Hiyo milango ya chuma, chuma ni mali ya Mungu. Lakini hayo yote yasingetokea kama kanisa lisingeomba. Usipuuze maombi. Una changamoto zako ukapuuza maombi, unakaa ukawaza kwamba uishi kwa kuombewa Januari mpaka Desemba. No, lazima ufike hatua ujue nafasi ya maombi. Tunapokutanika kuna jambo la pamoja, tutaomba pamoja. Kuna jambo la binafsi, utaomba binafsi, kwa sababu Jumatatu uko nyumbani kwako, uko kazini kwako, kwenye biashara yako, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa mpaka Jumapili saa ngapi? Akili yako ielewe kwamba Utapata majibu katika changamoto mbalimbali ulizonazo pale ambapo utachukua hatua ya kuomba. Na ndio maana tunaita tunasema, jamani, njoni tuombe, njoni tuombe, tujifunze tuombe, tujifunze tuombe, tujifunze tuombe. Tulio nayo yanatusumbua tuyalete mbele za Mungu, tuyashtaki mbele za Mungu. Yeye Mungu anazo njia za kuleta majibu. Tuko pamoja? Hata kama umetoka familia ya watu maskini, sio lazima uwe maskini. Hata kama umetoka familia ya watu wasio wao kuolewa au kupata kazi, sio lazima uwe hivyo. Inawezekana hiyo familia imekaliwa na roho fulani, lakini ukisimama kuomba hiyo roho itaondoka. Ilikaliwa na hiyo roho, wao hawakujua, wakajua sisi ukoo akina Mandwanga ndivyo tulivyo, sisi ukoo akina Sina Zina ndivyo tulivyo, sisi ukoo akina Bukianagani ndivyo tulivyo. Lakini ukiomba hiyo roho ya ulevi inaweza ikakuachia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana unaweza kukatiwa kwenye gereza mbalimbali. Petro alitiwa gerezani, kwenye gereza la wakati huo ni gereza la ukweli. Lakini je, ina maana gani? Maana yake mtu unaweza ukawa kwenye matatizo, umefungwa hata minyororo, lakini ukisimama kuomba, tukisimama kuomba kwa pamoja, Mungu analeta majibu. Haleluya. Mmenielewa jamani eh? Sasa wengi wetu tunakata tamaa, hatutaki kuomba, tumevunjika moyo, unaona haiwezekani. Sikiliza, lazima kuchukua hatua ya kuomba, haijalishi nini unakiona wewe. Mbingu inataka uombe. Kuna mambo unayaona kwa nje, lakini asili ya nguvu iliyokukamata ni ya rohoni. Kuna mambo unayaona kwa nje, lakini nguvu iliyokukamata ni ya rohoni. Unaweza usinielewe, lakini utanielewa sasa. Kwa mfano, unaweza kuona mtu huku kwenye familia ambayo ni ya wachawi au ya walevi au ya wezi, na huwezi kujinasua katika hilo ambalo limekukamata. Umejitahidi kutumia mbinu zote, umeshindwa. Iko roho nyuma yake, iko roho nyuma yake. Kama kuna roho nyuma yake, maana yake kwa akili za kibinadamu huwezi kuitoa hiyo roho. Inahitaji nguvu za Mungu, na nguvu za Mungu zinashuka au zinatenda kazi pale ambapo tunamuomba Mungu aingilie kati kwa namna yoyote. Ilipotakiwa malaika aje, alikuja. Walipofika kwenye geti likafunguka lenyewe. Unaona vitu vitu tofauti. Maombi yamepigwa, Mungu ameagiza malaika kwenda kumtoa Petro gerezani. Wanatoka kule gerezani kufika mlangoni, malaika hakuhangaika kusema aende kufungua geti, lenyewe likafunguka. Tukisimama kuomba vizuri, kuna mambo yatafunguka, kuna vitu vitafanyika. Watu wengi tuna vifungo mbalimbali vya magonjwa, vya mateso, vya tabia, mambo mbalimbali, lakini hayo yote yanataka tuombe. Ndio magumu ulio nayo. Yesu alikuwa na magumu yake ya kukabiliana na kusalitiwa, lakini wewe ukabiliana na kusalitiwa, unayo mambo na wewe yanahitaji ujue Yesu alifanyaje. Usipuuze kuomba. Jamani, mnanielewa ninachokizungumza eh? Kanisa la leo halitaki kuomba, lina hamu sana ya kununua vitu vya upako. Narudia, kanisa la leo, kanisa la leo, waumini wa leo wanaojiita Wakristo, tena wengine wanajiita warokole, limeuawa maombi, vimezalishwa vitu vya kununua kwa jina la vitu vya upako. Akina Petro si wangekuwa navyo? Wangekuwa navyo, lakini walijua upako wao huko kwenye kuomba. Jamii ya waamini wa kanisa la kwanza walifundishwa kuomba, walifundishwa kujaa Roho Mtakatifu na kuomba, walifundishwa kumwamini Mungu, walifundishwa kumtegemea Mungu usiku na mchana na kuwa na nguvu za Mungu kwenye maombi, kwenye kufunga. Inawezekana.
Imani yako ukitaka isitetereke, isitingishike, popote utakapohamishiwa, hata kama ni mfanyakazi, hata kama ni mfanya biashara, wakuhamishie sijui wapi wapi ufanye kazi, wasema oh, nyumba hii, oh, mtaa huu, oh, maeneo watu hawalali. Utalala wewe muombaji, utalala wewe uliyejaa Roho Mtakatifu, utafanya kazi kwenye ofisi uliyejaa Roho Mtakatifu na ni muombaji. Hutababaishwa na misiba misiba yao ya kila mwaka kwenye hiyo ofisi, hutababaishwa na machuma ulete. Na wewe omba, ikibidi kufunga funga, wewe omba, achilia moto, achilia moto. Nataka nikwambie majibu yanatokea. Na shetani anaelewa. Akitaka kummaliza mtu, sehemu ya kwanza lazima kunyonye maombi. Narudia, shetani anaelewa, akitaka kukumaliza lazima akunyonye maombi. Ukiona umeokoka, hamu ya kuomba huna, unataka oksijeni, hupumui. Narudia, hupumui. Maombi yanafanya vita. Maombi yanafika mahali ambapo wewe hujawahi kufika wala huwezi kufika. Maombi yanapeleka taarifa kwenye kiti cha rehema. Maombi yanaleta msaada wa Mungu. Malaika walikuja kwa sababu kanisa liliomba. Maombi yanasababisha miujiza itokee, kwa sababu uwepo wa Bwana unaposhuka, chochote kilichoko kinyume na Bwana Mungu wa majeshi kinasarenda. Lakini kitasarendaje? Hakuna muombaji. Na ndio maana Mungu anataka hata katika nchi wawepo waombaji, hata kwenye ukoo wawepo waombaji, hata katika maisha yako uombe, kwenye biashara yako omba, afya yako omba, kazi yako omba, mambo yako omba. Ukiacha kuomba, unawaza kila siku kwenda kwenye nyumba ya ibada kununua vitu kama supermarket, umekwisha. Halo, sijui kama mnanielewa. Ondoka kwenye kununua vitu, ingia kwenye kumuomba Mungu ukiwa umejaa Roho Mtakatifu. Unajua Yesu mwenyewe aliomba. Kama Yesu aliomba majibu yakatokea, wewe hutaki kuomba, unawaza kununua vitu, utapata kweli? Utatoka? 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 Ngoja niwaambie kitu. Hata kujazwa Roho Mtakatifu, hata kujazwa Roho Mtakatifu, utajazwa wakati unaomba, wakati unaomba, wakati unaomba, wakati unaomba. Kitabu cha Matendo ya Mitume 4:27. Matendo ya Mitume, Biblia inasema, maana ni kweli Herode na Pontio Pilato pamoja na mataifa na watu wa Israeli walikusanyika katika mji huu juu ya mtumishi wako mtakatifu Yesu, uliyemtia mafuta, ili wafanye yote ambayo mkono wako na mashauri yako yamekusudia tangu zamani yatokee. Basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao, ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote, ukinyoosha mkono wako kuponya. Unasikia? Ukinyoosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Hata walipokwisha kumuomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Hiyo ndiyo Biblia. Wakati sekeseke inaendelea pale Yerusalemu, jamii ya waamini wanapata misukosuko, misukosuko mingi. Mtumishi amesimama akaelezea kwamba hayo yote yaliyotokea, Yesu akakamatwa akauawa na nini, anasema hivi, ni jambo lilikuwa limeandikwa toka zamani litimie. Kuuawa kwa Yesu sio bahati mbaya, aliandikiwa. Anasema sasa katika mstari wa 28 anasema ili wafanyike yote ambayo mkono wako na mashauri yako yamekusudiwa tangu zamani yatokee. Basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao, sekeseke kwa kanisa la kwanza iliyokuwepo.
Anasema yaangalie matisho yao, uwajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote. Ukinyoosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu mfanyike kwa jina la Yesu, la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Anasema anyoshe, Mungu anyoshe mkono wake, ishara na miujiza ifanyike kwa jina la Yesu. Ni kanisa la kwanza wanaomba, kwa sababu sasa kuna kuwaua wa jamii ya waaminio na nini na nini, tia gerezani, weka huku. Sasa wanaomba. Waliomba nini? Waliomba wapewe maji na mafuta na ndimu na sabuni na vitunguu. Wanasema kwamba ishara na maajabu ifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Mstari wa 11 unasema, wa 31 unasema, hata walipokwisha kumuomba Mungu mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Unaona kitu hicho? Hata kusema neno la Mungu kunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Walipoomba maneno hayo, wote waliokuwepo wakajaa Roho Mtakatifu. Ili wafanyie nini? Wanene neno la Mungu kwa ujasiri. Huwezi kulinena neno la Mungu kwa ujasiri kama huna Roho Mtakatifu. Alafu bahati mbaya wewe unapuuzia habari ya Roho Mtakatifu, unadhani kwamba bila Roho Mtakatifu huwezi kusema habari za Yesu Kristo katikati ya wenye dhambi hawa, katikati ya mashetani haya. Huwezi kusema habari za Yesu Kristo. Wacha nikwambie, neno la Mungu kazi yake ni kumsema binadamu maisha yaliyo kinyume na Mungu. Na watu wengi wanaishi kinyume na Mungu. Kwa hiyo unaposema juu ya watu kuishi kinyume na Mungu, hawa wanaishi kinyume na Mungu, inawezekana wana nafasi, wana nguvu, wana mamlaka, watakukamata, watakataka kukuua, watataka kufanya lolote lile, kwa sababu wao wana mamlaka. Wanasema msiibe, msizini, msiue, msifanye hiki. Sasa wanatusema sisi, neno la Mungu linasema tusiue. Katika amri za Mungu nasema tusiue, nasema tusizini, nasema tusiibe, nasema tusiseme uongo. Lakini dunia leo bila uongo upati haki yako, si ndio? Ukisema mseme uongo, mseme uongo, maana anasema sisi. Sasa unaona dunia ilivyo sasa. Ndio maana unaposimama kuna watu wanasema maneno magumu, watu tunajua kwa sababu Roho Mtakatifu anawasukuma wayaseme. Akili ya kibinadamu unaogopa, lakini ukijaa Roho Mtakatifu unaweza kusema maneno magumu ambayo hakika yanahatarisha maisha yako. Huwezi kuwa jasiri katika kusema neno la Mungu kama huna Roho Mtakatifu. Na ndiyo maana Ukristo bila Roho Mtakatifu ndani yako ni dini ya Kristo bila Kristo na Roho wake. Hata hayo nasema tu yanakera. Hata hayo nimeyazungumza yanakera watu. Sasa kuna watu ni Wakristo, ni wezi tu wa kawaida, ni wachawi wa kawaida, wanaloga watu kawaida, wanaibia watu kawaida, wanakuja mpaka kuiba kanisani kawaida tu. Ukimuuliza jina, Mathayo. Mathayo mwizi. Mathayo mwizi. Ndio anaiba. Sasa watu kama hao ukizungumza juu ya wizi hawapendi. Lakini ukijaa Roho Mtakatifu utasema kumhubiri Yesu Kristo kiukweli ni kuhatarisha maisha. Sio vile unavyoona leo fashion, kila mmoja ameokoka, mtaa mzima wote wameokoka. Wameokoka hao waliokoka, ukiwaambia umeokoka, una Roho Mtakatifu, ukimuuliza anatoka na chupa ya maji, ukimuuliza anatoka na mfuko wa michanga, ukimuuliza anatoka na kanda mbili za upako, ukimuuliza anatoka na maepo, anasema nimeokoka. Wokovu alioleta Yesu Kristo sio wa sura hiyo. Tunaona wenzetu, ukitaka ujue umeokoka na una vitu gani vya kuwezesha kuishi kwenye maisha ya wokovu, napenda kuzungumza naye msikilizaji wangu. Soma kitabu cha Matendo ya Mitume uone waliomwamini Yesu walipewa nini. Narudia kuzungumza. Kama umeokoka, popote pale ulipo unasema umeokoka, soma kitabu cha Matendo ya Mitume na nyaraka za Paulo uone nyaraka zote za wanafunzi wa Yesu. Soma uone kwamba waaminio walipewa nini, waaminio walikaziwa wawe na nini, walikaziwa wafanye nini, walikaziwa waombe, walikaziwa kuhakikisha wanajazwa Roho Mtakatifu, walikaziwa kuhakikisha wanaishi maisha matakatifu, Walikaziwa kuishi, wawe na tabia nzuri, wawe na nguvu za Mungu, wanene neno la Mungu kwa ujasiri. Hakuna hata mahali pamoja ambapo utaona kanisa la kwanza liliuza matakataka yanauzwa matakataka leo. Unaona hawa mikiki mikiki inakuja, walisema maneno, wakaomba, Roho Mtakatifu akaja ndani yao, waseme neno la Mungu kwa ujasiri. Huwezi kuwa na ujasiri wa kusema neno la Mungu kama huna Roho Mtakatifu. Hata kwenye wokovu utakaa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, utababaisha babaisha, huyo utaondoka, kwa sababu kuna nguvu pinzani katika ulimwengu wa roho. Na kama kuna nguvu pinzani katika ulimwengu wa roho, unahitaji nguvu za kushinda upinzani katika ulimwengu wa roho ambazo ni Roho Mtakatifu anayetenda kazi, ishara na miujiza ifanyike kwa jina la Yesu Kristo, bila kumpa mtu kitu chochote kiitwacho kisukumio.